Tukio hili limehusisha watu watatu ambao nasadikiwa kwamba ni majambazi. Watu hawa tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu, ambao wamekuwa wakihatarisha sana eneo la usalama wa eneo hili na kulifanya iwe na tishio la usalama. Eneo hili linaitwa Kilaka Cheusi ambalo liko katika kijiji hiki cha Nyamaragala, kata ya Rusahunga na tarafa ya Rusahunga. Ni kwamba jana majira ya saa 3 za usiku jeshi la polisi ambao lilikuwa lina watuhumiwa wawili. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Shabani Mangotema, huyu ana umri wa miaka 40, ni mkazi wa Midaho kwa kawaida, lakini kutokana na tabia yake ya uhalifu na alipotambua kwamba anatafutwa, alikuwa amehama maeneo yake na kwenda kujificha kijiji ambako alikamatiwa kijiji kinaitwa Nyamasebere. Mtuhumiwa huyu kwa muda mrefu amekuwa akitafutwa maeneo haya kutokana na tishio. Aliwahi kufanya matukio mwaka jana mwezi wa 10 2018, na baada ya hapo, baada ya kutambua anatafutwa, alihama kama nilivyoeleza, kahamia kusikojulikana, lakini kutokana na jitihada za jeshi la polisi ziliweza kumtambua aliko na kumkamata tarehe 11 mwezi huu wa 3. Na baada ya kukamatwa, katika kuhojiwa, aliweza kuzalisha mwenzake ambaye walikuwa wanashirikiana naye. Huyu anaitwa Eric Samson, miaka 19, ni mkazi wa Kasulo Benago, lakini ni mhamiaji haramu mwenye asili ya Burundi. Baada ya watu hawa wawili kukamatwa, wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa muda wa siku 2-3, na ndipo jana tarehe 16 wakawa tayari kuja kuonyesha silaha ambayo walikuwa wanatumia. Baada ya kuwafikisha askari katika eneo la tukio usiku huo wa saa 3, kabla hawajalifikia vizuri eneo ambako ilidaiwa bunduki hiyo imefichwa, watu wasiojulikana kwa idadi walianza kuwarushia risasi askari, na kwa bahati nzuri askari kutokana na ujasiri walirespond na alijibu pigo, na katika kushambuliana pale watuhumiwa ambao walikuwa tayari chini ya ulinzi nao walianza juhudi za kutaka kutoroka. Kwa hiyo askari walikuwa na kazi mbili za kujihami, kujitetea na mashambulizi, lakini pia kuzuia watuhumiwa wasiwatoroke. Na ndipo katika matokeo ya kujihami na kuzuia watuhumiwa, watuhumiwa hao wawili walijeruhiwa, lakini baada ya hali kutulia kwenye tukio kama tulivyoona, aligundulika mtu mmoja ambaye alikuwa amejeruhiwa eneo la tukio ambaye hajatambuliwa. Majeruhi wote watatu walichukuliwa wakakimbizwa hospitali, lakini baada ya kupokelewa hospitali yetu ya wilaya ya Biharamulo, madaktari walithibitisha kwamba watu hao walikuwa wamefariki. Katika eneo la tukio, baada ya kukagua vizuri eneo la tukio, iliweza kupatikana bunduki moja aina ya AK-47. Hii ni ya bunduki ya kivita na ilikuwa jirani na majeruhi watatu ambaye hajatambuliwa. Na katika bunduki hiyo ilikuwa na magazini yake, na magazini ilikuwa na risasi 17. Lakini pia katika kukagua vizuri eneo la tukio tuliweza kupata tena magazini nyingine inayotumika kwenye bunduki aina hiyo hiyo, lakini magazini hii ilikuwa na risasi 8. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia wengine kwa sababu tunaamini Huyu aliyekuwa anashambulia askari aliyejeruhiwa pale na kufariki baadaye hakuwa peke yake. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji. Nitoe onyo kwa mtu yeyote ambaye ana mawazo ya kuja Kagera, especially maeneo haya, na kufanya mambo ya uhalifu, nafasi hiyo haipo. Akiingia ajue kwamba kutoka kwake ni bahati. Tumejipanga vizuri. Eneo hili ni eneo ambalo limekuwa na matukio ya mara kwa mara, na sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usalama wa wananchi wetu inaimarika.